Kimsingi mimi siikatai, lakini kwa kuwa nimekuwa muda mrefu sana ndani ya chama hiki, pamoja na kwamba kwa muda sasa sikuwepo, lakini ningependa kuweka kumbukumbu sahihi ya mambo machache ili vijana walioko hapa waweze kujua tulikuta nini. Mimi sikuwepo wakati chama kinaanzishwa. Mimi nimeunga chama 1995 baada ya kuingia kugombea ubunge wa Karatu kwa mara ya kwanza, ambayo ndio ilikuwa ubunge wa mara ya kwanza kwa vyama vingi. Lakini tutakumbuka wote kwamba chama kilianzishwa 1992 kwa mujibu wa sheria, kikapata usajili 1993, na kwa msingi huo mimi unaweza kuhesabu ni kama watu wa mwanzo mwanzo katika kujiunga na chama baada ya sasa chama kusajiliwa rasmi. La kwanza ninachotaka kucomment ni juu ya hoja nzito sana ya Baba Askofu ya chama kilichoanzishwa na mfumo, na mfumo huo hautakubali hicho chama kiende tofauti na walivyokuwa wanataka wao. Hiyo hoja ya mfumo katika hatua ya kwanza mimi sidhani kama ilikuwepo, kwa sababu Mtei nimemkuta mimi akihangaika na chama 1995. Tuliendelea kuhangaika japo chama kilikuwa Mtei na Makani walishazunguka tayari, na kwa wale vijana ambao hawajui watakumbuka kwamba Mtei alikuwa gavana wa Benki Kuu na katibu wake mkuu alikuwa ni deputy wake. Kwa hiyo wote wawili walitoka eneo moja, na wote wawili walikuwa mwenyekiti na katibu walikuwa mtu na msaidizi wake, governor deputy na deputy governor wake. Lakini kwa bahati nzuri mimi nimeingia kwanza kama mbunge 98, nikaingia kama, naomba radhi kwamba ninaeleza haya kwa sababu ni muhimu niweke record sahihi, na ili niweke record sahihi lazima nianze kwa mtiririko huo. Kwa hiyo mimi niliingia kama mbunge 95, lakini nikaingia kama makamu mwenyekiti 98. Kwa hiyo mimi nilikuwa makamu wa pili wa chama, nikipokea nafasi ya umakamu kutoka kwa Bob Makani, ambaye yeye sasa 98 mzee Mtei alimaliza, alistaafu, akamwachia aliyekuwa katibu mkuu wake Bob Makani wakati huo, na mimi nikaingia makamu kwa sababu wakati ule tayari nafasi iliyokuwa imejitokeza ni nafasi ya makamu, lakini katibu mkuu alikuwa Dr. Kaburu, Walid Kaburu, kwa wale ambao watakumbuka. Kwa hiyo tumetoka hapo mpaka tumekuja mpaka 2004 mimi nilipochagua kuwa kaimu kwa sababu Dr. Walid, labda nitumie lugha leo rahisi kwamba alisimamishwa. Hii historia watu wengi pia nadhani hawaijui. Dr. Walid Kaburu alisimamishwa na kamati kuu kwa sababu ambazo naomba leo nisiingie kwa undani. Kwa hiyo mimi nikateuliwa kukaimu ile nafasi mpaka kwenye uchaguzi utakaofuata ambao ulikuwa 2000 sijui na tano au kitu cha namna hiyo, au na sita, nadhani tulifanya 2006, mwaka mmoja baada ya uchaguzi. Sasa labda niseme wakati naingia nilikuta Mwalimu alikuwa ameshastaafu tayari kama rais wa nchi, lakini moja ya nyaraka nilizokuta ofisini sasa kama katibu mkuu ni waraka au barua ya Mheshimiwa Mwalimu Nyerere kuipongeza Chadema kuwa chama chenye sera nzuri kuliko vyama vyote vya upinzani vilivyokuwa vimeandikishwa, na akawa ame-highlight maeneo ndani ya hiyo document ya sera ya Chadema ambayo Mwalimu ilimfurahisha sana. Sasa kama nakumbuka vizuri, mtakumbuka kwamba Mzee Mtei hakuwa rafiki sana na Mwalimu wakati anaondoka kwenye uwaziri wa fedha na alipokuwa anaondoka pia hata kwenye ugavana. Hayo yako kwenye kitabu cha Mzee Mtei, nimesahau ile jina, From God What, sikumbuki vizuri ile title, iko kwa Kiingereza. Labda tafsiri kama naikumbuka, sijaona tafsiri ya kitabu, lakini naiweke tafsiri ambayo naikumbuka tu, ni kutoka mchunga kondoo kuwa gavana wa benki kuu. Hiyo ni kama kidogo ni historia yake tangu kuzaliwa mpaka kuwa gavana wa benki mpaka kuwa waziri wa fedha na mpaka kugombana na Mwalimu Nyerere. Na nimeisoma kitabu chote, kama nakumbuka vizuri, Mwalimu na gavana Mtei kimsingi hawakuwa katika urafiki. Kwa hiyo hata Mtei alipokuwa anaanzisha Chadema, yeye na wazee wenzake kina mzee Ngwilulupi, nadhani kama kwa wale wazee watakaomkumbuka, vijana sidhani kama hata hilo jina wanalikumbuka. Walipoanzisha hicho chama, kuna watu wa serikali walitoka serikalini, mmojawapo ni Gavana Balali. Sijui ni wangapi wanakumbuka kwamba aliyekuwa gavana wa Benki Kuu Balali kama aliwahi kuwa trustee wa Chadema. Sasa hawa wote ni kama ni watu waliokuwa wamepishana na Mwalimu na mfumo wake wote, kwa sababu hawakuwa wanakubaliana na mfumo wa ujamaa. Hawa wote walikataa mfumo wa ujamaa. Yuko na mama mmoja nadhani alikuwa Mary Kapigi, yeye ndiye alikuwa baadaye akaja kuwa mwenyekiti wa kwanza wa wanawake wa Chadema. Sasa rekodi hiyo inaniambia kwamba baada ya kugombana, hata wakati wanagombana mpaka Mtei anaondolewa, kimsingi mfumo haukuwa hata unajua, kwa sababu Mwalimu alichukua hatua ya kumfukuza Mtei very confidentially, na mpaka wakati inaenda kutangazwa, wakati ule kulikuwa na nidhamu ya kutangaza haya habari, mambo ya uteuzi, ni kama hakuna hata mtu aliyejua katika nchi, na it was a shock kwa nchi nzima, kwa sababu wakati ule hiyo maana yake pia ni kuvunja mahusiano na Benki ya Dunia na IMF na taasisi zao zote za World Bank. Hilo la kwanza, nitaka tu kuliweka hilo katika sura hiyo. La pili, baada ya mimi kuona hiyo barua mara kadhaa, na kule mwanzo ilikuwa kitu cha kawaida mpaka mimi nimekuja kuwa kaimu katibu mkuu, toka kwenye umakamu mpaka kuwa kaimu. Sisi tulikuwa tunaalikana na CCM katika vikao vyote vikuu na katika interaction zote. Mzee Mtei alikuwa anachukuliwa kama modo na watu wa CCM, lakini katika hatua hiyo hapakuwa na sura yoyote ya kwamba kulikuwa na namna yoyote ya watu wa mfumo kutaka kutuweka chini yao, kwa sababu dalili hizo zingelionekana toka mwanzo. Lakini kitu kikubwa zaidi ambacho mimi nimekuja kukiona na kusema kwamba hiyo ya mfumo haikuwepo, ni jinsi immediately tulivyoanza kugombana na watu wa CCM na watu wa mfumo wote hao. Tulianza kugombana moja kwa moja toka mwanzo. Na mzee Mtei katika mikutano yote alikuwa sio mtu wa kubembeleza. Mzee Mtei sio mwanasiasa, labda nitumie hiyo lugha. Mzee Mtei, black is black, white is white. Yeye alikuwa hajui namna ya kumeanda na kubembeleza mtu yeyote. Sasa kama ingelikuwa ni mtu wa nani, tungelitambua hayo, tungeliona hizo dalili zikijitokeza ya kutaka kualign labda na mtu yeyote wa upande wa mfumo au na upande wa serikali, lakini ugomvi ulikuwa very clear, na hata mimi ambaye ndiye nilikuwa naingia kwa mara ya kwanza, labda ujasiri wangu ulianza anzia kutoka kwenye hatua hiyo, kwa sababu nilijifunza kutoka kwa wazee wangu Makani na mzee Mtei. Makani kama mwanasheria alikuwa amechukua msimamo mkali sana, lakini labda vitu ambavyo kwenye historia watu wengi hawajui, na 2005 ilikuwa ni mwaka wa uchaguzi wa chama. 2006 ikawa ni mwaka wa uchaguzi wa ndani ya chama, kama ambavyo kawaida nilivyosema kwamba uchaguzi wetu wa ndani ya chama kwa kawaida ni mwaka mmoja tu baada ya uchaguzi wa serikali, na hiyo pattern imeendelea mpaka ilipovurugwa mwaka huu. Sasa something very strange happened. Kwa mara ya kwanza Makani naye akataka kustaafu na fomu zikatolewa nchi nzima kwa kadiri ya ratiba. By then mimi nimeshakuwa kaimu katibu mkuu na ngojea sasa 2006 kwenda kuchaguliwa kwa katibu mkuu. Kwa hiyo fomu zikatolewa nchi nzima. Bahati mbaya sana fomu yetu ikarudi moja tu kwa nafasi ya mwenyekiti. Kumbukeni wakati ule watu walikuwa waoga sana kuingia kwenye vyama vya upinzani, kwani mtu mmoja tu akarudisha fomu, labda kwa heshima yake na kulinda hadhi yake nisitaje jina lake, lakini ni mtu ambaye kitabia, kiusomi, kwa chama ambacho tulikuwa tayari sisi already wakati huo tunadhamiria kwenda kushika dola, tukaona kwamba hiyo nafasi haiwezekani, na wa kwanza kugundua hiyo actually alikuwa Makani mwenyewe. By then mimi nilikuwa mbunge, lakini pia nilikuwa mwenyekiti wa wabunge wa Chadema bungeni. Kumbukeni wakati huo wabunge nafikiri tulikuwa wanne tu au watano, pamoja na Grace Kweli alikuwa ameshaingia. No, hakuingia. Grace amekuja kuingia mwishoni wa katika uchaguzi wa 2005. Sasa Makani alipoona chama kinamfia mkononi, hatuna mtu yeyote anajitokeza kuwa mgombea mwenyekiti, katibu pia wakati ule alikuwa anachambuliwa katika mkutano mkuu. Kulikuwa na watu wawili au watatu wamejaza nafasi ya katibu, lakini mwenyekiti ndio hapakuwa na mtu aliyejaza isipokuwa huyo mmoja ambaye kwa sifa tulizohitaji hakuqualify. Sasa akanipigia simu asubuhi, tunaingia bungeni, "Dokta, chama kinakufa, nyie wabunge ndiye wenye maslahi ya kwanza, mnasemaje?" Nilipomuuliza akagoma kuniambia. Na mimi akaniambia tukutane, nadhani siku hiyo ilikuwa kama Jumanne au Jumatano, akaniambia tukutane weekend. Mimi katika akili yangu haikuja swala la weekend. Kwa mimi tulipoingia ukumbini, nikaenda nikawakusanya wabunge wenzangu, tuko watano tu, wane au watano, tukajikusanya, tukaamua sasa, no, tayari tulishakuwa sita nadhani, kwa sababu uchaguzi hii ni 2006 sio 2005 sasa, kwa sababu ndio tunaingia kwenye uchaguzi wa chama. Kwa hiyo nikawakusanya wabunge wangu na pale pale tukakubaliana ndani ya saa moja tuondoke kuelekea Dar es Salaam, na tukaelekea Dar es Salaam. MBOWE ameshaingia bungeni lakini sio mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo kauli ilikuwa ya kwangu ambayo wakati huo nilikuwa makamu mwenyekiti na ndani ya bunge nikawa ni mwenyekiti pia. Kwa hiyo tukateremka mpaka Dar es Salaam. Tumefika nadhani kwenye saa 11 hivi, Na tukaingia kikao pale pale.
No, you have to sleep. When it's 1 o'clock, you have to go to sleep. Sawa.
Tulipoona ile situation pale pale, mimi niliyekuwa mwenyekiti wa bunge, mimi ndiye niliyetoa agizo, wabunge, chama hiki hakiwezi kufa mikononi mwetu, na mimi naomba nipendekeze hatua ya kutoka hapa. Nikapewa na aliyekuwa mwenyekiti wakati wa Makani nafasi ya kupendekeza. Mimi nikapendekeza mwenyekiti wetu anaenda kuwa Mbowe. Hii mnaweza kuitest popote. Mbowe hakuomba kugombea. Mbowe sisi wabunge tulimlazimisha katika hatua ile. Sisi wabunge tulimlazimisha kuchukua ile nafasi ya Bob Makani. Na Mbowe unfortunately, na naomba nitoe hii pia kama siri ambayo sijui kama imeshawahi kutoka hadharani. Mbowe ili apokee wenyekiti akaweka sharti, akasema nitapokea tu iwapo Dr. Slaa atakuwa confirmed kuwa katibu mkuu. Na pale tukasema sawa, kwa kuwa tunaenda kwenye uchaguzi, maanake huu mkutano pia ilikuwa ni utaratibu wa kuandaa sasa mkutano mkuu wa chama. Kwa hiyo kimsingi tulikubaliana pale Mbowe anaenda kuwa mwenyekiti, Slaa atakuwa katibu mkuu, alafu wengine tutaendelea kupanga kama taratibu za chama cha kabila. Nataka kuonyesha hili kwamba Mbowe hakuwa ameomba na watu wengi hapo wanaamini kwamba labda alikabidhiwa na Makani. Mbowe alikabidhiwa na Mzee Mtei. Mbowe hakukabidhiwa mwenyekiti na Mzee Mtei, alikabidhiwa na Mzee Bob Makani, na mimi nikapokea ukatibu mkuu ambao tayari nilikuwa na ukaimu toka 2014 baada ya mzee wangu Walid Kaburu kuwa ameshastaafishwa na chama. Hiyo nadhani ni muhimu sana kupata hiyo historia, lakini haya ni mambo mawili. La kwanza ile sura ya mfumo wa chama, la pili ya mfumo wa serikali kama mwanzilishi wa chama au kuwa na influence ndani ya chama chetu. Lakini la pili hiyo ya uchaguzi. Napata hofu hata mimi kama alivyosema Baba Askofu, na mimi wazo langu la mwanzo lilikuwa hilo hilo. Haiwezekani chama mnaenda kwenye uchaguzi wa taifa alafu nyie bado mko kwenye uchaguzi wa ndani ya chama. Sikupata maelezo sahihi ya kuniridhisha mfumo wenyewe uchaguzi huo ulivyoendeshwa. Mpaka leo hii kuna kanda mbili nadhani hazijafanya hata uchaguzi. Mpaka leo hii tumemaliza uchaguzi wa serikali za mtaa, hata uchaguzi wa ndani ya chama nadhani kanda mbili bado hazijafanya chaguzi zao za kikanda. Kama zimefanya labda zimefanya wiki jana au hii wiki tulio nayo leo. Sasa hiyo maana yake ni nini? Hiyo siwezi kusema. Lakini kwa sources zangu pia mimi nikiangalia communication zilizoko zinanipa mimi wasiwasi. Kwa hiyo Baba Askofu, mimi internally nje sina data ya kutosha ya kuiongea, lakini internally kama mtu mzoefu, kama mtu anayefahamu mifumo ya serikali, kama mtu anavyojua vyama vinajiandaje kwa uchaguzi, ni vigumu sana kama Baba Askofu ulivyosema, vyama vyote vya uchaguzi tuliweka 38%, lakini wakati tunajadili sisi wengine tulikuwa adamant, tunasema jamani, hebu twendeni kwanza kwenye katiba mpya. Tukakimbia kwenda kwenye uchaguzi kwa sababu tutapambana huko huko. Kupambana huko huko kama hujajiandaa unapambanaje? Kwa 38% unapambanaje? Hii inatumikaje? Na labda ndio maana wenzetu mpaka leo hawajatoka. Walikuja na takwimu tu hizo za 38% tena ya vyama vyote, lakini nini tunakwenda kukifanya? Na mpaka leo kama kiwa hajatoka na chochote, na sijasikia mimi, labda wengine nimesikia. Kwangu mimi hiyo ni dalili kwamba au hapakuwa na maandalizi kabisa, au tumekwenda tu tukaingia kwa sababu ya kutimiza malengo fulani, au kupata chochote reimbursement ya aina fulani kwa njia ya fedha na kadhalika.
Hata kama sio hela za Abdul zinazotajwa, hata mkipewa hela za kuendesha uchaguzi mkapata hela ya mikutano kadhaa, si mmepata? Mimi sijui, naweka tu hypothesis, lakini mimi inanipa hofu kwamba labda ndio wakati tumeachia mfumo kuingia ndani ya Chadema, na tukiachia zaidi, nina hakika mwaka kesho hata kijiji kimoja hatutapata tena. Mimi naomba nimalizie hapo. Baba Askofu, samahani kama nimeharibu route yako, lakini nilileta tu hiyo narrative ya experience ili kuona kwamba mzee Mtei tusimuingize kwenye hofu zetu. Mimi naamini mzee Mtei kwenye hizo hofu hayuko. Nimekwenda naye maeneo mbalimbali, nimezunguka naye sehemu mbalimbali, tumekwenda naye mpaka kule Lake Nyasa kufanya kampeni na mzee Mtikila, tukatukanwa kweli kweli na Mtikila. Na unajua kabisa kwamba nyakati za kugundua vitu vya hivyo ni pale mnapokuwa mmetoka nje ya ofisi, mko mbali kabisa, mnakula jioni pamoja, lunch mko pamoja, breakfast mko pamoja, pamoja na matusi ya Mtikila aliyokuwa ametutukana pale, japo sisi tulimfanyia kampeni, lakini sijawahi kuona dalili yoyote ya mzee Mtei kugive in kwa usalama wa taifa, kwa sababu pale tulipotakiwa kugonga nondo tulizigonga nondo kweli kweli bila hofu yoyote. Asante sana.